Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tuko na silsila Qisas al-Anbiya alayhi salam na Sayyidina Isa alayhi salam, darsi namba 38 na ya mwisho katika hii silsila Qisas al-Anbiya. Tuliona vipi katika darsi iliyopita inna Allah subhanahu wa ta'ala kampa Sayyidina Isa alayhi salam muujiza nyingi, muujiza za ajabu, kamshushia al-Injil na akamwacha anafufua mauti na akamwacha kuwaponesha watu na wagonjwa, so mgonjwa yoyote kumwacha mtu anaona, ma muujiza na muujiza, na wao walikuwa wanakufuru. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma ahassa Isa minhum al-kufr qala man ansari ila Allah. Alivyohisi Sayyidina Isa innu hawa watu wanakufuru, kauliza nani atanusuru, nani ataamini kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa hii dini na kuja. Fa wakasema jamaa wanafunzi wake wanaitwa alhawariyun. Wa qala alhawariyun nahnu ansarullahi amanna billahi washhad bianna muslimun. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuhusu alhawariyin, ya ayuha alladhina amanu kunu ansara Allahi kama qala Isa ibn Maryam lilhawariyina man ansari ila Allah qala alhawariyuna nahnu ansaru Allahi. Surat as-Saf aya 13. Waniamini alhawariyin, ndo hivyo waniitwa, na wakasadiq lama watu wote wanakufuru. Wanasema namba zao walikuwa watu 17, na riwaya nyingine, na hii ndo ina watu wengi wanasema na wanasema hii ndo kweli, inno walikuwa watu 12 faqat. Hawa alhawariyin walikuwa 12 na wao ndo walimnusuru Sayyidina Isa alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faamanat ta'ifatan min bani Israil wa kafarat ta'ifatan faayadna alladhina amanu ala aduwwihim faasbahu dhahirin. Allah subhanahu wa ta'ala baada muda kajalia dini ya Kristo ifute dini ya Uyahudi. Fa na hii tafsiri ya hii aya, lakini mufassirin wengine wanasema faayadna alladhina amanu ala aduwwihim, watu walikuwa kwa dini ya Sayyidina Isa alayhi salam aina tatu. Ya kwanza wanasema al-Masih, yani Sayyidina Isa yeye ndo Allah, na ya pili wanasema al-Masih yeye mtoto wa Allah, na ya tatu wanasema al-Masih huwa abdullahi wa rasuluh. Na hawa ndio almuwahidun min an-nasara, wale wa Kristo wanasema hii ndio, na ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanisema hivyo. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kajalia ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwe kwa dini zote, ifute zile dini zote ya Kiyahudi na Wakristo. Ndio hiyo faayadna alladhina amanu ala aduwihim fa asbahu dhahirin. Hivi waniamin alhawariyin, lakini walikuwa namba zao kidogo, na katika moyo zao bado imani haijakaa sawa sawa, na wanataka kitu iweke imani yao iwe sawa sawa. Fa walikuwa wanahitajia kwa muujiza, na hii ni kuja katika surati Al-Maida. Ndio hivi surati Al-Maida inaitwa kwa hii jina Al-Maida. Maana ya Al-Maida fi lugha al-Arabia ile meza kubwa inijaa vyakula, ndio hii yani yote meza kubwa inijaa vyakula, yani ndio hii Al-Maida. Fa wao walikuwa waniamin, lakini katika imani yao bado wanataka yaqin izidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi surati Al-Maida, wa idh awhaytu ila alhawariyina an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna washhad bi annana muslimun. Ayat Surat Al-Maida aya 112. Baada walivyoamin wakamwambia Sayyidina Isa alayhi salam, idh qala alhawariyuna ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka an yunazzila alayna ma'idatan min as-sama'. Wanataka wanamuuliza Sayyidina Isa alayhi salam, hal Allah subhanahu wa ta'ala anaweza Kushusha maida, meza kubwa inayo chakula kila aina, yani bado katika moyo zao haijaingia yaqini na imani haijakaa sawasawa. Sayyidina Isa kashtuka, wao hawa ndo waliamini, watu wote walikufuru na wao bado hata imani yao sio sawasawa. Akawaambia ittaqullaha in kuntum mu'minin. Fa wakamjibu wakasema, qalu nuridu an nakula minha watatma'inna qulubana wa na'lama an qad saddaqtana wa nakunu 'alayha min ash-shahidin. Tunataka tuamin na tuione kwa macho yetu na moyo wetu ishuke yaqini na tumanina, si tuwe sisi ndo washahidi na tuione kwa macho yetu. Subhanallah. Fa na tujue kama wewe unasema ukweli, hata tukila katika ile hiyo meza na chakula zile, moyo wetu tutajua kama hii kitu kweli na sisi tuniomba. Fa moyo wetu zitaingia imani zaidi. Sayyidina Isa alayhi salam kaanza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akamuomba na katika hadith kavaa suf. Suf yani wool. Na hii zamani walikuwa watu wakivaa hizi nguo ngumu, yani wanajidhalil kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wanamuomba Rabbil alamin kwa kujidhalil na kujishusha na hii ibada. Ala fikra, mtu kama unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala lazima ujishushe, lazima uwe yani unatadhallal bain mkono Allah subhanahu wa ta'ala na uwe moyo wako khashi na dhalil. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana anzil alayna maidatan min as-samaa takunu lana 'idan liawwalina wa akhirina. Yani Allah subhanahu wa ta'ala, tushushie ya Allah hii meza inajaa vyakula na tuione kwa macho yetu, na iwe sikukuu ya mwanzo wetu na mwisho wetu, na tule watu wote wale, na tujue kama hii kitu kikweli na hii muujiza, kwa sababu sisi tuniomba vile vile. Warzuqna wa anta khairur raziqin. Katika riwaya inno sio wao basi wanikula, walakin waniwaita Bani Israil wote wale waone muujiza ya Rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala qala Allahu inni munazziluha alaykum, yani itashuka hii maida, itashuka hii meza na muujiza hii ni jaa vyakula min indi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah katika sunna yake innu kama watu waniomba kitu na muujiza fulani na wao waniomba ile muujiza, kama vile ngamia wa Sayyidina Saleh alayhi salam, wao waniomba, wakikufuru Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhib na atawamaliza wote. Fa Allah subhanahu wa ta'ala anasema mimi nitaishusha. Qala Allahu inni munazziluha alaykum faman yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibuhu adhaban la u'adhibuhu ahadan min alalamin. Yani yule atakufuru baada kuiona na macho yake na naishusha, nitamadhib adhab hamna mtu la mwanzo wala mwisho, nitamadhib hii adhab. Adhabu itashuka kubwa sana, yule mtu atakufuru na yeye kaiona kwa macho yake. Subhanallah. Na kweli ikashuka hii meza inijaa vyakula, initoka kutoka aljanna, na wao wanatizama na wanaona hii muujiza kubwa. Ikaja mpaka ikashuka katika ardhi, wakala. Subhanallah, wakabaki katika imani yao, hawajakufuru ila mmoja. Baadaye tamkhun Sayyidina Isa alayhi salam, na tutakuja kuona. Fa hii muujiza na muujiza zile zingine zikawa zinaonekana, wakaanza watu kuzungumzia. Mayahud wakaanza kuogopa, wakaanza kusema dini yetu itaisha na ufalme wetu utaisha. Wakaiogopea dini yao na ufalme wao. Subhanallah, wakaogopa ufalme utoke katika mikono yao na dini ije dini mpya. Sasa watu wote wataifata hii dini na wao hawata wataisha. Wakaenda hawa Mayahudi kwa mfalme, na alikuwa mfalme ile katika ile time anamfata mfalme wa Roma. Wakaanza kumtishia, wakaanza kumhadhirisha, wakamwambia kama Sayyidina Isa atatumaliza na atachukua ufalme wako.
Na ufalme wako utaisha. Fa huyu mfalme akasema waende wamtafute Sayyidina Isa alayhi salam kwa sababu wamuue, kisha wakimua watamweka katika msalaba. Ilikuwa hivi ndo wakitaka kumua mtu, hawamuui moja kwa moja, walakin wanampiga na misumari katika mikono yake na katika tumbo lake na katika miguu yake, kisha wanamweka katika msalaba. Fa anakufa na yeye yuko katika ile msalaba, lakini yeye asli yake anakufa kwa sababu kakosa hewa, kwa sababu mapafu yake yanakuwa yanashuka na yeye alivyotundikwa katika msalaba, fa anakuwa hawezi kupumua. Subhanallah. Na hii na kawaida mtu anakufa baada ya siku moja ya kutundikwa, fa anakuwa anaadhibika adhab sana sana, kisha baada ya siku anakufa. Yani adhab kubwa sana. Ilikuwa hivi wanawaadhib watu wao. Subhanallah. Fa Wayahudi wakafanya mambo yao na wakaanza kumtungia Sayyidina Isa alayhi salam uongo, na wakawa wanasema mpaka yule mfalme akaleta amri kama anamtaka Sayyidina Isa alayhi salam kwa sababu auawe. Na hii ilitokea baada Sayyidina Isa alayhi salam kuwa nabii kwa miaka mitatu. Miaka mitatu hawajasubiri, yani miaka mitatu basi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi al-Qur'an al-Karim, watukallimu an-nasa fi al-mahdi wa kahlan. Tukallim an-nas yani unazungumza na wewe mtoto mdogo. Wa kahlan yani mtu kwa lugha al-Arabia kahlan yani yule mtu umri yake baada ya 30. Baada ya 30, sio kahlan kama watu wanavyodhania انه mtu mzee. La, mtu mzee katika lugha al-Arabia unasema sheikh. Hata fi al-Quran al-Karim inakuja wa hadha ba'li shaykhan. Ba'li shaykhan yani mume wangu mtu mzima mzee. Ndio hii manake fi al-Quran al-Karim ilivyokuja kaisema Sayyida Sara kwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam alipofika umri kubwa. Ama kahlan yani mtu umri yake baada ya miaka 30 anaitwa kahlan, na hapa Sayyidina Isa alayhi salam ana miaka 33. Na ilikuja riwaya nyingi inno Sayyidina Isa alayhi salam hajafa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kampandisha ila as-sama. Riwaya nyingi na nyingi za riwayat zinakuja ina uongo katika Injil na Taurat, lakini fi al-Islam iko hadith moja katika Nisai anaisema ala sharti al-Imami Muslim, na taban mengi sana yako hizi riwayat, lakini tutasikiliza hii riwaya ala sharti al-Imami Muslim an Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu. Anasema inna Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaka kumpandisha Sayyidina Isa alayhi salam ila as-sama, katoka alikuwa warafiki zake ndani ya nyumba wako 12, na hii dalili inno alhawariyin walikuwa 12. Subhanallah. Fa akatoka alikuwa kakoga wanasema, na kichwa chake kiko maji. Fa wakamuona akasema inno beni yenu mmoja atakufuru, kufuru kwangu mara 12. Subhanallah. Fa yeye anamwambia inno beni yenu mmoja khain na atakufuru mara 12. Fa akawauliza akawambia hivi, nani atakuwa pahali pangu na atakufa pahali pangu, na Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia sura yake itakuwa kama sura yangu, atakufa pahali pangu, kwa sababu alikuwa anamtafuta mfalme yule kapeleka jeshi yake wamtafute Sayyidina Isa alayhi salam. Fa yuko shabab mdogo katika wale hawariyin, alikuwa ndo umri yake yeye ndo mdogo sana. Akasema mimi. Sayyidina Isa alayhi salam akamwona huyu mdogo akamwambia weka. Akawauliza tena, hamna mtu, ka wote waninyamaza. Fa illa huyu shabab. Fa akasema mimi nataka niwe pale pako. Fa Sayyidina Isa alayhi salam akamwambia basi utakuwa wewe. Fa pale pale Allah subhanahu wa ta'ala kashusha sura na shakli ya Sayyidina Isa alayhi salam karibu ya macho yao, na wao wanamuona Sayyidina Isa alayhi salam na wanamuona huyu shabab kawa shakli ya Sayyidina Isa alayhi salam, muujiza min Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala akampandisha Sayyidina Isa na wao wanaona. Subhanallah, ilikuwa kuna kama dirisha juu ya nyumba, ikafunguka ile dirisha. Sayyidina Isa alayhi salam katika ule ukuta na ile dirisha kapanda ila samaa, na wote wanatizama karibu ya macho yao. Subhanallah. Wakaja Mayahud na jeshi yule mfalme wanamtafuta Sayyidina Isa alayhi salam, wakamchukua yule anafanana na Sayyidina Isa alayhi salam, wakamua, kisha wakamweka katika msalaba. Wote wale alhawariyin walikuwa ni amin katika Sayyidina Isa alayhi salam ila mmoja. Walivyoshikwa wale wote alhawariyin, wote wakasema sisi ndo rafiki zake na tulimnusuru Sayyidina Isa alayhi salam, ila mmoja akasema la, mimi nakufuru na mimi sio rafiki yake wala simjui. Subhanallah. Kisha wakamwacha na wale wakashikwa, lakini wakawa wanaogopa ino watu waanze kuhamaki, iwe fitna kubwa, iwe ugomvi. Fa wakawaacha wale 12, lakini wakawambia hamna kukaa katika hii ardhi na hamna kutoa dini na hamna kuzungumzia mtu yoyote an hii dini. Fa wakatolewa wale alhawariyin, lakini wakaanza kuwaita watu katika dini ya Kristo kisiri. Ikabaki dini ya Kristo kisiri miaka 240. Miaka 240 dini ya Kristo ilikuwa kisiri, wanawaita watu katika dini kisiri. Mpaka alivyokuja mmoja katika wafalme wa Roma anaitwa Constantine baada ya miaka 240. Fa yeye ndio akaiwacha dini ya Kristo ionekane na isiwe siri, lakini ikaingiza mambo ya ushirikina. Na katika alhadith ino dini ya Kristo ni baki sawa sawa, haijabadilika miaka 240. Lakini taban walikuwa wanamuadhim Sayyidina Isa alayhi salam na hawajui wafasir hivi vitu vilitokea. Mpaka akaja huyu Constantine, huyu mfalme, akaanza kubadilisha dini ya Wakristo na akaanza kuingiza mambo ya uongo na akaanza kuwachukua wale al-ahbar waruhban au mababa, akaanza kutia mambo tunavyoona katika hii al-inhiraf. Sayyidina Abdullah bin Abbas anasema wakaja Yahud na ile jeshi ya yule mfalme wakamchukua yule anafanana na Sayyidina Isa alayhi salam na wakamua. Fa wengine wakakufuru katika hawa watu 12 baada walivyoamin. Subhanallah. Kisha wakawa aina tatu, firqa tatu. Firqa inasema inna Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa beni yetu, a'udhu billah, kisha kapanda ila sama, na hawa wanaitwa Yaqubia. Na firqa ingine wanasema inna mtoto wa Allah alikuwa beni yetu, kisha Allah akamchukua mtoto wake, na hawa ndio Wakristo, na wengi sana sasa wanasema hivi katika dini ya Wakristo. Na firqa namba tatu wanasema alikuwa yuko abd ya Allah na rasuluhu, na hawa ndio hawajabadilisha dini ilivyokuja dini ya Sayyidina Isa alayhi salam, na haula ndio Waislamu katika Wakristo, na wako mpaka leo wanaitwa Unitarian. Unitarian yani unit moja, wale wanasema inna Allah wahid, na wanayo makanisa yao, wanayo injili yao. Injili inaitwa Injili Bernarda, na wako katika Amerika, wako katika pahali pingi, na wanayo makanisa zao zinakuwa tofauti. Wanasema anna Allah subhanahu wa ta'ala ilahun wahid, lakini hawa kidogo sana, na wale wanaofuata pia kidogo sana, kwa sababu Sayyidina Abdullah bin Abbas anasema wale makafiri walikuwa wanasema inna Isa ndo Allah na Isa ibnullah, waniwaua sana hawa, wanasema inna Allah wahid, hawataki. Fa wakawaua baina yao sana, wakabaki kidogo, mpaka ikaja al-Islam na Allah subhanahu wa ta'ala akamleta Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Fasayyidina Abdullah ibn Abbas anasema hii ndo Allah subhanahu wa ta'ala anasema faayadna alladhina amanu ala aduwihim faasbahu dhahirin. Alan alislam nifuta Ukristo, nifuta Uyahudi, nibaki dini ya Kiislamu. Vipi ni sambaa katika mashariki na magharibi? Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi al-Quran al-Karim, wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasul Allah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum wa inna alladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anasema wao Mayahudi wanasema kama wao walimuua Sayyidina Isa alayhi salam na hawajamuua na hawajamtia katika msalaba, na lakin shabah ni kuwa kama yule mtu anafanana na Sayyidina Isa alayhi salam. Na hawa walikuwa sana katika shaki kwa Sayyidina Isa alayhi salam baada alivyokufa. Fa alhawariyin wakawa ni sambaa katika ardhi, na wakaanza watu kusema kama tunimuua Isa, taib yule anafanana na Isa yuko wapi? Na kama tunimuua yule anafanana na Isa, Sayyidina Isa yuko wapi? Inna alladhina ikhtalafu fihi lafi shak minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'u dhanni wama qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema sana katika Sayyidina Isa watu waniweka dhani na shaka na kila mtu kasema neno lake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kamchukua Sayyidina Isa juu na hajafa na hawajamua. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kampandisha kwake. Wallahu azizun hakim. Allah subhanahu wa ta'ala kajalia inna Sayyidina Isa katika alama za kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa innahu la'ilmun lis-saa, yani alama katika alamati ya siku ya kiyama. Fala tamtarunna biha, msitie shaka, wattabi'uni hadha siratun mustaqim. Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia Sayyidina Isa, kampandisha kwake na yuko hai mpaka leo, na atakuja katika mwisho ya zamani kabla siku ya kiyama. Akitoka Masih ad-Dajjal, Sayyidina Isa alayhi salam atamua. Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema katika alhadith ile anayesema al-Imam Ahmad wa Abu Dawud fi al-Bukhari na Muslim, inna manabii wote ndugu, baba yao mmoja na mama zao tofauti, na dini yao mmoja na mama zao tofauti. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema mimi katika watu wote aula nasi bi Isa ibn Maryam, liani beni yangu na beni ya Isa ibn Maryam hamna nabii, beni ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Sayyidina Isa ibn Maryam miaka 560. Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala hajashusha baada ya Sayyidina Isa alayhi salam nabii yoyote mpaka akaja Rasulillah sallallahu alayhi wasallam baada ya miaka 560. Rasul sallallahu alayhi wasallam kaja katika fatratin min ar-rusul, fatra min ar-rusul, yani hamna nabii yoyote. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema wa innahu nazil, yani atashuka siku ya Kiyama. Akamsifu akasema rajulun marbu', shakli ya Sayyidina Isa alayhi salam, sio mrefu wala mfupi, na ana mweupe na anaye wekundu katika uso wake, na nywele zake laini ukiziona kama zina dondoka maji, lakini ukiziona nywele zake unafikiria kama ziniroa zina maji, lakini aslan hamna maji. Ukikaribia yani unaziona nywele zake kawaida. Fa Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema tashuka baina makhsaratain, yani katika manara. Na katika hadithi nyingine anasema tashuka katika manara nyeupe iko katika Dimashq. Dimashq sasa hivi iko Suria. Ndo hapa Sayyidina Isa alayhi salam atashuka katika mwisho kabla ya kiyama kwa kidogo. Sayyidina Isa alayhi salam atashuka, atavunja msalaba na ataua nguruwa na ataweka jizya, na hatajalia hamna dini ila dini ya Kiislamu, hata dini ya Kristo itaisha. Na kila alama za Ukristo za Uyahudi zote Hataweka ila dini ya Kiislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia Almasih, atakufa Dajjal yule muongo, Sayyidina Isa alayhi salam atamua. Na pia katika zamani yake itakuwa salam, itakuwa amana sana, mpaka amana kwa kuja Sayyidina Isa alayhi salam katika ardhi, wanasema mpaka ngamia zinakaa na yuko simba hawaogopi kwa amani, mpaka mbuzi yuko na dhib yuko hawaogopi, subhanallah. Na mpaka wanacheza watoto wanacheza na nyoka na hawadhuri kwa aman. Vipi haijatokea amana kama hivi dunia nzima, yani kwa bani Adam na wanyama, subhanallah. Sayyidina Isa alayhi salam katika alhadith innu atakaa miaka 40 kisha atakufa. Hamna bani Adam Allah kamjalia ila lazima adhuq almaut, na Sayyidina Isa mpaka leo hajadhuku mauti, fa mwisho ya zaman atadhuq mauti. Na katika aya mwenyewe kasema wassalamu alayya yauma wulidtu, salam siku nazaliwa, wa yauma amutu, na siku nakufa, wa yauma ubathu hayya, na nikifa na ishuke salam na siku nitafufuka. Subhanallah. Fatakufa, watamsalia Waislamu na watamzika. Na Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Quran al-Karim katika Surat al-Maida mwishoni ana aya 115 ana muuliza Sayyidina Isa alayhi salam siku ya Kiyama, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam aanta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah. Anamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala karibu ya alawalin na alakharin siku ya Kiyama, hal wewe ya Isa ibn Maryam uliwaambia watu ni waabudini na nijalie mimi na mamangu tuwe Mungu? A'udhu billah min dunillah. Sayyidina Isa alayhi salam anajibu qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Subhanak ya Allah, haifai, sijasema ila uliniambia, na kila kitu nakisema ulikuwa unakijua na wewe unajua ilmu ya ghaib. Subhanallah. Ma qultu lahum illa ma amartani bi, sijawaambia illa uliniambia innu an ubudu llaha rabbi wa rabbukum, muabudu Allah rabbi wa rabbukum, maula wangu na maula wenu. Wa kuntu alaihim shahida, na nilikuwa shahidi. Ma dumtu fihim, mpaka nilivyokuwa na mimi niko nao. Falamma tawaffaitani, ulivyonichukua kwako, kunta anta raqibu alaihim, ulikuwa wewe unajua wanafanya nini. Wa anta ala kulli shay'in shahid. In tu'adhibhum, kama utawaadhib, fa innahum ibaduk, wa hawa ibadu wako. Wa in taghfir lahum fa innaka anta al-azizul hakim, ukiwaghfiria innaka anta al-azizul hakim. Huyu ndo Isa ibn Maryam, Sayyidina Isa alayhi salam, Nabii mursal karim. Sayyidina Isa alayhi salam ndo mwisho wa al-anbiya wa Bani Israil. Hajaja baada yake nabii illa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, afdalu al-anbiya wa afdalu al-mursalin na khatam an-nabiyyin, alayhi wa ala al-anbiya jami'an afdalu salati wat-taslim. Sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinahitajia durus. Rudieni katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadha alhabibu ya muhib iko katika YouTube, katika channel yangu mtaikuta, na natamana nijue vipi ni athir qisas al-anbiya kwenu. Nani nabii ulitaathar? Nani nabii ulivyosikia sira yake na kisa yake ukalia? Kitu gani katika moyo wako unihisi kinifufuka kwa imani? Ya ret mniandikie au mniandikeni katika YouTube au mniandikie katika WhatsApp, nitafurahi sana. Na asalu Allah alazim rabb al-arsh alazim انه يتقبل مني ومنكم وأن يجعلنا ممن يسيرون على نهج الأنبياء في الدعوة والعمل والتقوى والعبادة.
Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala ataqabbal minni wa minkum, na atujalie twende kwa njia ya al-anbiyai na al-mursalin kwa ibada na taqwa na amal ya rabbal alamin. Ikiwa kuna makosa yoyote katika hii sira, sirat al-anbiya wal mursalin, tuniishi nao miezi mitano toka Oktoba mpaka sasa, subhanallah. Na ikiwa kuna kosa yoyote kwa nafsi yangu na shetani, na ikiwa kuna kheri na maneno nayasema ya kheri na sawasawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala alqubul na tawfiq na al-ikhlas na sadad, na ajalie hii amal khalisan liwajhihi alkarim. Na jazakumullahu khairan kusikiliza hadhihi sira. Nitasimama kidogo, nitaanza kutayarisha lishahri Ramadhan. Kama mnatamani kitu chochote nikitoe na silsila mpya, mtaniandikia katika WhatsApp au katika mtaniandikia comment katika YouTube. Fanyeni any comment katika YouTube, pelekeni kwa rafiki zenu, fanyeni share, kwa sababu mtasaidia kuinshur alilm. Na jazakumullahu khaira aljaza. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala an-ni'ma al-musdat والرحمة المهداة والسراج المنير صاحب الشفاعة الكبرى والوسيلة العظمى من نصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. اللهم صل وسلم وبارك على صاحب الحوض المورود والمقام المحمود والمكان المشهود. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وعلى الأنبياء والمرسلين عليهم أفضل الصلاة والتسليم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والحمد لله رب العالمين.